Kuna mtu ameniandikia hapo "Speak fluent English." Sasa naweza penda kuspeak hiyo fluent English, lakini sasa siwezi. Imagine siwezi. Unajua ni kwa nini? Mimi sijui kufake. Sijui kufake juu sijui hiyo fluent English. Na kuna wewe unajua hiyo fluent English. Sasa tuko na huyo Mchina ako hapa. Ajui hiyo fluent English yako. Na sasa anajua kuna factory ya production. Na kuna wewe unajua fluent English, nothing else. Kuna wewe unajua fluent English Na hata huwezi jua how to change Kenyan money to dollar.
Nothing to show.
Mimi sijui fluent English, hakuna haja nikudanganye. Mimi nikijua kuchange pesa cash into dollar, into Chinese RMB, hiyo English ingine si niko shule bado tena nasoma. Naona mnacheka. Mm? Kuna mimi sijui ati speak fluent English. Sasa hiyo fluent English yenyewe naweza kutaka hata huyu Mchina anataka ku speak hiyo fluent English lakini haimsaidii. Mm? Hiyo fluent English yako imekupeleka wapi? Mimi sijui kuspeak hiyo. Actually huku unawaongelesha ile broken English. Ukikuja hapa na hiyo fluent English yako hata you cannot communicate because watu wenye una communicate na wao hawataki hiyo fluent English yako. Na kwanza where are you talking from? Tebu muniangalie hiyo fluent English anaongea kutoka wapi? Hmm? Which fluent English are you speaking? Na eh? Unajua mimi si ati unafikiri unaweza fanya watu waone kama nachukia masomo. Napenda masomo, that's why I'm in school. But now you cannot come to tell me to speak fluent English. Na hata hujui how you can travel. Mi na advise watu wasikue. So, those are the noises of distraction we are talking about. Don't be distracted. Kama hujui kizungu wewe hujui. Mm? Kuna mimi sijui fluent English lakini biashara na kugonga vibaya sana.
Samuel balance yake ya account ni mbeca cigana na fluent English yake.
Mm? Wewe fluent English, what is your network? Mm? Oh, nimeambiwa ako Kayole. Like, how will you advise someone in Foshan to speak fluent English while in Kayole? But yeah, you must be joking. Mm? You must be joking. Mm? Uzuri shore ajui ku pretend. Kama English sio mdomo changu, sio mdomo changu. Bora nimekuadvise na nimekupea namba ya Wainaina. Nimekupea namba ya Wainaina. Na nimekuambia kama unapanga kukuja China. So nimefika soko. So live yetu imeisha. We talk later, wacha tuingie soko kwanza. Tukiingia soko from there, nikiingia soko nitawaeleza kitu what we'll do.